Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza ni kwenye asilimia 10. Kuna 10% ambazo zilianzishwa na sheria yetu hapa nchini kwa makusudi mazuri sana ya kuona tunasaidia vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Hii sheria ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia watu hawa ambao ni vijana wenzetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, 10% ambao tumekuwa tukitenga kwa ajili ya vijana wa taifa hili, kwa ajili ya kina mama wa taifa hili, imegeuka ni 10% ya watu ambao wana uwezo na sio vijana wa taifa hili. Nitazungumza kwa data Mheshimiwa Naibu Spika. Ukisoma Mheshimiwa Naibu Spika kwenye hotuba ya waziri, kwenye moja kati ya maelekezo hii, toka tuanze kukopesha 10% mwaka 2017, 2018 na hadi 2021, nchi hii tumekopesha zaidi ya bilioni 300. Zaidi ya bilioni 300 kwa asilimia 10. Lakini toka tumeanza kukopesha tuna zaidi ya bilioni 222 ziko kwenye mikono ya wanyang'anyi. Na nataka nikupe mfano Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri. Mfano ni mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora toka 2018 hadi 2021 wamekopesha bilioni 5.7, lakini fedha zilizorudi hadi leo ni bilioni 2 tu. Fedha zingine zote ziko mifukoni kwa watu. Ukienda mkoa wa Pwani mwaka 2018 hadi 2021 wamekopesha bilioni 11, lakini hadi leo wamerudisha bilioni 4 tu, hela zingine zimepotea. Ukienda mkoa wa Mwanza wamekopesha bilioni 8.9, wamefanikiwa kurudisha bilioni 3 tu na point 9, fedha zingine zote zimepotea. Ukienda mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam wamekopesha bilioni 52.3, wamefanikiwa kurudisha bilioni 14 tu, fedha zingine zote zimepotea. Ukienda mkoa wa Mbeya anakotoka spika wa bunge, wamekopesha bilioni 12 toka 2018 hadi leo wamerudisha bilioni 7 tu, fedha zingine zote zimepotea. Achana na Simiyu wamekopesha bilioni 4 zimerudi bilioni 1. Achana na Geita wamekopesha bilioni 6 zimerudi bilioni 3. Fedha hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo kwenye mikono ya wanasiasa, zipo kwenye mikono ya watumishi wa serikali ambao wanatengeneza vikundi vya vijana, wanawarobu, wakifika bora wanakopeshwa, fedha zinaingia mifukoni mwao, vijana hawafaidiki chochote.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba anachokiongea ni very valid na kuna mwongozo wa 10% ambao uliandaliwa na TAMISEMI mpaka tunavyozungumza bado haujapelekwa kwenye halmashauri kwa ajili ya kuguide, na mwongozo huo ungekuwa suluhisho kwenye matatizo ambayo anazungumza mzungumzaji anayechangia sasa hivi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sanga, taarifa umeipokea?
naipokea Mheshimiwa Spika. Nini nataka kuzungumza Mheshimiwa Spika? Innocent Bashungwa, waziri wa TAMISEMI, anaweza kuzifuatilia fedha hizi zaidi ya bilioni 222 zilizoko mikononi kwa wahuni. Kwa nini nasema ziko kwenye mikono ya wahuni?
Tayari. Muda wako umekwisha.
Mheshimiwa, bado sijamaliza, bado dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sekunde 3.
Dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sekunde 3, maliza.
Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, fedha hizi bilioni 222 zilikuwa zina uwezo wa kutafutwa na zikaenda kutatua matatizo ya barabara, kwenda kununua mashine za kufyatua tofali, mkawapa vijana, mkaenda mkanunua mitambo mingine ambayo imeandikwa kwenye project ikasaidia vijana. Tafuta bilioni 222 ziko wapi? Tuisaidie nchi yetu, kwa sababu ni fedha ambazo ziko kwa wakuu, kwa viongozi wa taasisi, zipo kwa wanasiasa wa taifa.
Asante, umeeleweka. Asante sana. Asante Mheshimiwa Sanga.